Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa iliyotufikia leo hii ni taarifa ya utafiti wa masuala ya kiafya ambayo inasema kwamba utafiti wa kiafya uliofanywa na Profesa Lars Jacob Stovner kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Norway unasema kwamba mtu mmoja kati ya watu 6 duniani huumwa na kichwa. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba watafiti wamebaini takribani 7% ya watu wote duniani hupata kipanda uso na angalau 9% hupata maumivu ya kichwa siku yoyote. Profesa Lars Jacob Stovner wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Norway anasema kwamba matatizo ya maumivu ya kichwa huweza kusababisha vitu mbalimbali ikiwemo matatizo ya kulala, msongo wa mawazo na matumizi ya dawa kupita kiasi. Kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa kuna tatizo la watu kupata maumivu ya kichwa ambayo imesababisha watu wengi kuweza kupata changamoto hizo na ambazo zinawaletea usumbufu katika maisha yao na shughuli zao za kila siku za kawaida. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.